Huko na maswala kama hayo, ikabidi nini yake imetolewa, banner yake na pia mchongo wake ule wa Cristiano Ronaldo ukatolewa pale ugani the Old Trafford. So hii mambo ya strike, ingawaje jamaa analipwa pauni mingi sana na ni weekly, but imagine anaenda on a strike kwa sababu tu ya demands ya hapa na pale, kukosa ama kucheleweshwa kwa vitu fulani fulani, ama anataka hivi na hivi. Unajua sasa watu kama hao wanataka wasikize, wanataka highlights na mambo kama, yani mambo tu ya GOAT. Kiachana mambo ya Cristiano Ronaldo, twende kwa Papa Messi aka La Pulga Atomica, kijana ambaye anasumbua kule MLS, anachezea timu ya Inter Miami. Kumbuka amefunga mabao left, right, center, amepeana assist. Kumbuka aliungana na Suarez ambaye walikuwa hizo masiku huko Barcelona Catalunya. Kumbuka tu vile aliingia kule, net worth ya team ikapanda. Imagine from 26 million it quadrupled, yani mara nne, ilipanda mara nne mpaka pauni milioni 200. Imagine £200 million from around £20 million, £26 million there. Yani the power of these legends aka the goats. Yani wana pull masses, wakapata followers just the same as Cristiano Ronaldo. Do you think kuna wale ambao watachipuka kufika ile standard ya Messi na Ronaldo? Kulikuwa na Mbappe, kulikuwa na Neymar. Neymar akakuja akapata injury hapa na pale. Kuna wengine wanasema wamechipuka chipuka, lakini bado wajafikia zile standards. Wanasema is the GOAT of all time. Wengine wanasema ni wa Messi Argentina, wengine wanasema ni wa Cristiano Portugal. But licha ya hayo wote wanaleta burudani kwa.